Abdul Mwando ni mdau wa soka kama nilivyokuja hapa Taifa. Mchezo ulikuwa mzuri na kwa upande wangu mimi credit yangu niliwapa Madagascar kwa sababu Madagascar ni timu ambayo nikiangalia katika mbio kuanzia hatua ya makundi pamoja na hapo walipofikia, walikuwa ni timu ambayo wanacheza kwa nidhamu sana, na nidhamu yao ndo wanazidi kuwapa njia ya mafanikio kama tulivyoona, ni wame maintain licha ya red card ile pale, hawakupotea mchezoni, walistiki kwenye kile ambacho walielekezwa na kocha wao. So wamecheza mpira ambao ni wa objective, yani mpira wa malengo. Wamecheza kwenye low block, kukaba kwa muda, kushambulia kwa kustukiza, wamepata goli moja. So credit kubwa sana kwa Madagascar.
Kwenye fainali unatarajia kuchukua ubingwa pengine Madagascar, ndio timu ambayo tutamani.
Kwenye sababu football ni mchezo wa wazi na nategemea inaweza ikawa hivyo, kwa sababu mpaka dakika hii hapo unaweza ukamwona timu ambayo inaweza kuwa ni timu ya pili uwanjani, kwa sababu leti kwamba Madagascar kapiga mguu mmoja kwenye fainali. Nusu fainali ya pili pia hatujui kati ya Morocco na Senegal nani ambaye atakayekuja. Kwa hiyo tukiangalia katika ukubwa na katika mipango na ligi zilivyo ndani ya nchi na nini, Madagascar ni underdog mbele ya Senegal pamoja na Morocco. Lakini kwa walichokionyesha bwana Madagascar mpaka hapo alipofikia, hata kukutana na Morocco aidha Senegal, lolote linaweza likatokea, kwa sababu bwana mechi ya finali ni knockout stage, unajua unapigwa.
Sawa.